Hatimaye basi mtazamaji, mapema kesho yake asubuhi, Brother Meni, kijana tajiri, alikwenda kuandikisha ile ndoa. Aliongozana na binti Chiwa. Walipofika pale walipongezwa kwelikweli. Baada ya hapo basi wakatoka wakiongozana. Mwamba akatazama saa yake, akaona muda unakimbia.
じゃあな。
Akamwambia sawa basi tutaonana.
もなし？
Yaani ina maana hauna kitu kingine cha kuniambia? Kijana akamuuliza, wewe ulikuwa unatarajia nini kwani?
お茶とか。
Labda hata pengine tungetoka tukapata chai pamoja. Wewe unawaza vitu vya kijinga sana. Mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote ya kimapenzi.
時間の無
Ni sawa na kupoteza muda tu. Sasa binti akaanza kujiuliza, yaani anawezaje kuthubutu kuniambia hivi? Sasa unaambiwa kaka mkubwa kuna kitu design alikuwa amesahau.
専用の
Akampelekea simu.
俺の。
Anamwambia hii ndio simu ambayo mimi na wewe tutakuwa tukitumia kuwasiliana. Humo ndani katika simu hiyo kuna namba yangu tu. Sasa na wewe unaweza kuongeza namba zingine. Alafu akaondoka zake. Basi binti akajitazama namna hii.
お しゃれしてきたのに。
Anasema ah, mwenyewe nimevunja kabati. Sasa kupendeza kote huku kumbe ilikuwa bure tu. Karibu sana mtazamaji, basi tuendelee. Hii ndio episode ya 3. Burudani inaendelea. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Basi fanya jambo moja tu mtazamaji, ni muhimu kabisa kabisa. Ikiwa basi unatazama sinema hii, tafadhali nakuomba subscribe tafadhali. Sio kutazama, kusubscribe. Hebu subscribe sasa hivi na ubonyeze pia alama ya kengele, mambo yapate kuwa mazuri. Lakini basi nitakupa pia tangazo jingine murwa kabisa. Hili ni tangazo kutoka studio. Mtazamaji, tunayo channel nyingine ya YouTube. Tafadhali basi ukihitaji kuipata channel hiyo ambayo pia huwa tunaweka sinema huko, mtazamaji nenda kwenye YouTube, ama basi kama uko kwenye YouTube ukimaliza, hebu tafadhali tafuta kwenye YouTube, andika ya Lukindo kama ilivyoandikwa hapo kwenye skrini yako, ili upate kuenjoy, kufaidi sinema mpya, mambo mapya. Basi karibu sana mtazamaji, hakikisha una subscribe katika channel yetu mpya hiyo, mambo yapate kwenda murwa. Napenda nikwambie tu kwamba basi katika channel yetu mpya tayari kuna movie mpya ambazo nimekuwekea. Nenda hakikisha unatazama movie hizo, halafu weka na komenti yako pale.
結婚式ってさ、お金持ちはよく。
Basi mzee leo akawa anafurahia sana, anasema kutokana na huyo mpenzi wako ni mtu tajiri, nafikiri mnaweza kwenda hata kula fungate Hawaii,
ないんだよね、尾びれみたいなのがついたさ。
na inaonekana atakuwa lazima ni mtu fulani hivi mstaarabu sana.
あ、でもアロハでもいい。
Mi nafikiri mkienda Hawaii basi itakuwa sehemu nzuri sana. Mzee alikuwa na shauku kinoma, akaanza kumuonesha vyakula binti yake ambavyo yeye mwenyewe hajawahi hata kuvionja.
有名なの。
何じゃ。
Sasa baba, unajaribu kunionyesha kitu gani? Kwa nini tule vyakula vya gharama kama hivyo?
式とかさ、新婚旅行とか。
Si unajua hii ni kama ndoa? Sasa nazungumzia pia fungate.
でもお金持ち。
Alafu unasikia mwanangu, mimi nataka nikwambie matajiri hawanaga shida.
いや、
Wewe unaweza kuchagua chochote unachotaka.
え、そう？
Yaani baba, unajaribu kuniambia nini?
ま だ何も決まってないし、
Mimi bado sijafanya maamuzi yoyote baba,
あんまり期待しないで。
na wala bado sijajua ni kitu gani ambacho nitarajie kitatokea.
からね。
いや、どうな、
Wewe unafikiri kupata tu mtu tajiri ni rahisi?
そんなことないでしょう。ほら見て。
Wala hakuna baya lolote litakalotokea mwanangu, mambo yote yatakuwa sawa tu.
まだなんかいろいろ難関がありそうな気が。
Nafikiri sasa baba huko nakuelekea, hebu ngoja niendelee na shughuli zangu. Binti unaambiwa shida zilikuwa zimemtandika hasa hapo nyumbani kwao wanakula mlo mmoja tu kwa siku. Sasa mzee wake alitamani sana binti yake aolewe, na ukizingatia basi amekiri kwamba amepata mtu ambaye basi ana uwezo kifedha. Kama kawaida basi inafika mapema kesho yake asubuhi, binti basi anaelekea kazini. Wenzio walipomwona walishangaa kidogo, na unajua mara ya mwisho hawakuachana vizuri.
そのトラックが事故っちゃって。
Hebu tusaidie, gari imepata tatizo kidogo, inabidi tutoe maboksi nje.
並べないと商品が足り。
Binti sasa naye akaanza kupambana, maboksi yenyewe ni mazito kwelikweli. Lakini basi mtazamaji, ndio aina ya kazi ambayo binti anafanya.
みんなさっきの勢いはどうしたのかな。仕事は
Sijui kitu gani kimetokea muda mfupi tu uliopita. Inaonekana umeme unacheza cheza sana eh?
お、絶好の追尾日和。
違う。
Basi wakiwa wanazungumza hapo kidogo, huyo supervisor akawa amemwona binti.
まなみが頑張ってくれてさ、今日。
Sasa wenzio wakaanza kusema inaonekana leo watu tutapata bonus.
やばくね？
Inawezekana kabisa jamani.
この会社で何年働いても先がないし。
Nimefanya kazi kwenye hii kampuni kwa muda mrefu sana. Hapa sasa na mimi inawezekana wameshaanza kuniamini.
違う、その隣の意味。
I say, toa maboksi hapo, peleka upande ule kule. Hakikisha unapanga kwa mstari mmoja, weka yawe 15.
ちょっと待って。
Jamani, hebu subirini niwaambie. Nilikuwa nataka kwanza kupita hapo.
本当言うとノリノリだったじゃん。今モードじゃ
Hebu tuambie basi. Ile ulikuwa unasema unaenda sijui ulikuwa unaenda wapi?
モードっていうか。
We, usiniulize maswali ambayo mimi siwezi kukujibu.
彼氏できたと。
Au mwenzetu labda ushapata boyfriend nini?
やめてよ、あっという間に寿退社。
Maana yake si hivi hivi tu mtu unakuwa na kiburi cha kusema unaweza ukaacha hata kazi. Wakati huo basi yule kijana mgeni ambaye anaitwa Yagami alikuwa akitazama na alisikia kila kitu alichokuwa akiongea mabinti.
くりすることができるんですよ。
Wakati huu binti alikuwa yuko busy sasa akielekeza wateja kwenye kila jambo, na Yagami alikwenda
え？
人が適当にやってる時もチワさんは動いてる。
kumuona. Akaanza kumwambia, unajua wewe si kama hao mabinti wengine, kuna namna wewe uko tofauti kidogo.
ことなら方が
Sasa binti akamwambia, kivipi, mbona sijakuelewa?
面白いな、チワさんって。
Unajua nikikutazama hivi huwa natamani nikufahamu vizuri zaidi.
する人よりチワさん。
Wewe ni aina ya mtu ambaye hata ukiongea na mteja unakuwa na shauku na muda wote unakuwa na furaha.
僕は好きです。
Napenda watu kama wewe Chiwa. Sasa binti baada ya kusikia habari ya kupendwa, da, ikawa kama sasa imemuingia tayari kumoyo. Akaanza kujiuliza, watu kama mimi huyu atakuwa anamaanisha nini?
私のこと好きって言ったんじゃない。
Lakini bado hakufafanua vizuri kwamba ananipenda, yani anapenda mtu kama mimi, yani ananipenda kivipi? Basi binti akawa amebaki hapo na jambo lake moyoni. Sasa anapoendaga kazini, ile pete ambayo basi alivalishwa na yule kijana tajiri huwaga anaiacha nyumbani.
しようとしてるんだから。
Sasa anasema ili maisha yangu yapate kuwa mepesi, nilalazimika, lazima nitafute mtu mwenye uwezo.
いや、誰か空いてるやついないかい？
私たち
Sasa nafikiri leo usiku tutatoka mapema. Sijui nani atakuwa na nafasi leo usiku.
何ですか？
Nini kinaendelea?
ちょうどいいや。
Ehe, tena afadhali nimekuona.
接待があるんだよ。こ
Nimesikia wewe ulishagawahi kufanya kazi kwenye hoteli wewe.
こ に目がないから。
Na tena president anasema wewe una uzoefu mzuri sana wa kufanya kazi hata usiku.
あーくっつくだろ。
Mimi nafikiri hii itakuwa nzuri sana.
ってことですか？
Unataka kuniambia nifanyeje?
及川君から聞いたよ。君。よ
Leo kutakuwa na kamtoko kidogo.
だって
Kwa hiyo wafanyakazi wote tutatoka, lakini bosi wetu pia anataka awe karibu na wewe.
の売り上げ。
Wewe usijali, mshahara wako unaweza ukaongezeka binti, umesikia?
得意分野でこ
Cha muhimu ni kwamba tunahitaji wewe sasa uoneshe nia.
よし、
Si ndio eh? Aya, jitahidi. Basi kijana akasema asante. Haya, tazama, huyu ndio bosi mwenyewe. Walienda sasa, walipofika walienda sehemu ambayo kulikuwa kuna karaoke. Basi bosi mtu naye akili yake ndio kama hivyo, kajichanganya na wafanyikazi wake. Binti alijitahidi sana kumfariji bosi. Ametoka kuimbaimba huko amesweti na nini, akampa kitambaa cha handkerchief. Sasa bosi anataka kukaa na binti hapo pembeni. Yaani katika mabinti wote bosi alimchagua huyu tu.
甘えて。
Sasa angalia mambo yakaanza. Binti anataka kukaa, bosi akamwekea mkono kwenye makalio. Ah, hiyo ilikuwa bahati mbaya tu. Sasa kidogo bosi akawa anataka waimbe karaoke pamoja. Mzee sasa alikuwa ameshalewa tayari. Akaanza sasa kumkumbatia binti wa watu. Anavyoimba sasa, mdomo anaofungua wote unakuwa kama chuchungi vile. Yaani binti alikuwa anasikia tu upepo unatoka. Alafu sasa mzee akaanza kumshika shika. Shika mpaka kwenye makalio. Binti ilibidi kumsukumiza mbali bosi wake. Chukua begi, kata kona. Basi unaambiwa pale meneja wake na watu wengine wakakusanyikana, acha waanze kumtimua mbio.
社長に謝り、
Wewe hebu tulia kidogo. Hapa inabidi uende ukamwombe msamaha bosi.
謝りません。
Hapana, nimesema sintomuomba msamaha.
謝らないと。
Wewe unajaribu kusema kitu gani wewe? Unataka kupoteza kazi ni? Binti akakasirika kinoma.
こうです。
Mimi niko tayari hata kama nitafukuzwa kazi. Sasa una mahala pa kwenda, unasema uko tayari kufukuzwa kazi.
そこで見つからんぞ。
Kulikuwa kuna haja gani sasa ya mimi kukuamini nikakupa kazi wewe?
大丈夫なんです。私
Nimeshachoka mambo ya kudhalilishana.
5000 万
Kwanza mimi naolewa, nimepata mwanaume ambaye kipato chake ni kikubwa tu, analipwa dola milioni 5 kwa mwezi.
言ってやっ、とうとう言ってやった
Tena ni afadhali hata nilivyowaambia.
んだ。
Na sasa nitajaribu mpaka kieleweke. Binti alikuwa akipiga kelele kutoa ile sumu kifuani. Basi moyo wake unamwambia ni afadhali aendelee mbele, pengine mambo yatakuwa mazuri. Sasa katika njia ambayo alikuwa anapita akapata kuna duka moja ambapo palikuwa na gauni zuri sana la harusi limewekwa sehemu ambayo pana mwanga mzuri sana, ambapo ukipita tu barabarani unaweza kuliona vizuri kabisa. Sasa nafikiri hii ilikuwa ni moja ya ndoto zake, siku moja ili gauni pengine alivae. Alikumbuka jinsi yule bwana mkubwa ambaye anaitwa Hokuto, namna ambavyo jamaa alimvalisha ile pete siku ile, lakini sasa anahisi ni kama sasa watafunga ndoa na siku hiyo kila mtu atakuwa akiwashangilia, mambo yatakuwa ni mazuri, mambo yatakuwa ni bulbul. Ndio kama hivyo basi, muda wote binti alikuwa akitabasamu, anaamini mambo ndivyo atakavyokuwa kwenye maisha yake.
そうよ。
Sasa anasema ni sawa, labda pengine kweli nitaolewa.
私、結婚式を夢見て何が悪いの？
Maana yake mimi hii imebaki ni kama ndoto tu kwa sasa, sijui lini itatimia. Basi akatoa simu yake mfukoni, akaamua aanze kutandika picha.
あれ？チワ？何してんの？
Sasa wakati akiwa anapiga piga hizo picha,
だったの？合コン。
wenzie ambaye anafanya nao kazi wakatokea.
一人はデブ、一人はハゲ。
Kitu gani kwani unajaribu kutuambia?
さ、いや、いくら年収高くても。
Usikute mwenzetu unaolewa sisi hatujui. Mko sahihi kabisa.
何隠したの？ちょっと。
Hebu tuone kwanza umepiga picha za nini?
え？
Kuja kutazama ni lile gauni la harusi.
え？結婚？
He, kuna harusi nini?
あのね、
Hebu acheni mambo yenu nyie. Kidogo yule jamaa akatokea hapo hapo. Basi akamshika begani. Wakaanza kusema au ndio huyu nini?
紹介します。
Anasema itabidi niwatambulishe basi. Sasa nataka kuwatambulisha. Mwamba akamkanyaga kwa chini
この前君、
yule mtoto ambaye umepamiana naye jana.
ちょっと調子悪い。
Sasa nafikiri unaelewa kitu ambacho ulikuwa umemwahidi. Afya yake si nzuri kabisa, hajisikii sawa sawa.
言ってよ。
Hebu twende tukaonane naye.
オ フィスすぐそこだから、早く来て。
Ofisi yangu iko jirani na hapa tu. Hebu twende mara moja. Basi jamaa akamchukua wakaenda naye mpaka sehemu fulani kuna kona hivi. Binti alikuwa hataki kabisa jamaa aendelee kumshika.
俺と結婚してるって言おうとしただろ。
Sasa kitu gani kinakufanya mpaka unafanya kiburi?
だって
Ukiwa unamaanisha nini?
俺は今、世の中的に独身に
Mimi hivi karibuni natarajia kutolewa katika gazeti moja kubwa hivi la kisasa.
なって稼ぎたい。
Sasa nisingependa mtu yoyote ajue kwamba eti mimi na wewe tuna mahusiano.
バレたら、イメージが
Sasa ikijulikana kwa namna yoyote, wewe jua tu kwamba wataanza kuniletea mizengwe mingi, mambo mengi.
貧乏。
Halafu pia na wewe pia utakuwa kwenye wakati mgumu sana.
そういうのすぐ
Wataanza kukusemea mambo ya hovyo hovyo kwamba wewe ni binti tajiri, binti masikini, unajaribu kudangia labda
分かったの？
携帯電話。
matajiri. Kwa hiyo mimi sikushauri hata kidogo ujichanganye katika haya mambo.
ええ。
勝手な。
Binti akasema kumbe ndio hivyo.
あ、それと、明日一日空けとけ。
Sasa kwa hiyo mimi imebidi nikushauri, lakini kama utasisitiza basi mimi sina kingine cha kufanya. Mwamba hapa alikuwa kidogo ananyoosha maelekezo na binti alielewa.
ねえ、だけど。
Sasa mzee kama kawaida yake, unajuaga ni mtu sana wa kutafuta kupiga bingo, anacheza sana kamari. Basi alikuwa tayari anajaza jaza kwenye gazeti nini.
お父さん、賭け事に使っていいお金は1。
Baba, nimekupa tu ya shilingi 10,000, yani tayari mpaka sasa umeshaanza kununua hayo magazeti yako. Basi siku ile binti aliingia kabatini akajaribu kuangalia baadhi ya nguo zake nzuri, wakati wote atakipata kimwaliko na nini, anaweza akachomoka fasta akasepa.
おしゃれなんかしたって意味ないんだよね、どうせ。
Inaonekana sasa hivi hata nikisema nivae vizuri hainisaidii chochote, maana yake inaonekana mambo yameshabadilika. Lakini akiwa amekaa hapo nje, kumbuka basi kijana alikuwa amemwambia wangetoka pamoja, kwa hiyo basi alikuwa akimsubiria. Sasa anamtazama binti akamuuliza, sasa ndo umevaaje namna hiyo?
いいでしょ。
Mimi kwangu naona ni sawa tu, kwani tunaenda kudate au una mpango na mimi kufanya kitu gani?
から。それとも。
Mchizi ilibidi sasa kumuelewa tu, basi akampakia kwenye gari. Cheki jinsi anavyomsukumiza mwamba naye, yani masuala ya mahaba mahaba hana kabisa. Basi alielekea moja kwa moja mpaka katika sehemu moja. Pana duka moja kubwa sana. Hili duka mtazamaji, basi linauza vitu mbalimbali, vitu vizuri vizuri.
Baada ya kufika pale, basi kijana akamtaka sasa binti atulie, amchagulie. Alimchagulia vitu vya gharama sana. Viatu vilikuwa vya gharama sana, lakini palikuwa na mikufu pia ambayo basi aliiona, akamchagulia mkufu mmoja wa thamani sana. Basi ndio hivyo mtazamaji, unaweza kuona binti alipotupia, hakika alitakata bwana, yani alivutia kwelikweli. Basi ndio hivyo mtazamaji,
どう？
よく。
walipotazamana jamaa akamwambia sasa hapo umependeza. Mambo ya kuvaa kama tomboy haitakiwi. Sasa ndio hapo ameamua sasa waondoke. Binti akajua labda atashikwa mkono kama kawaida, mchizi akatangulia. Kwa hiyo walielekea moja kwa moja mpaka mjengoni. Walipofika mjengoni leo, basi kulikuwa kuna wageni wengi tu ambao wapo katika chumba kimoja kikubwa hivi kama chumba cha mikutano. Mzee yuko pale mbele, wageni wote wako pembeni mwa meza.
座りなさい。
Hebu keti.
本当に久しぶりね。
大人
Hatujaonana muda mrefu. Aisee, kijana umekuwa sana.
はまだあなたが高校生の時よ。
Mimi nafikiri mara ya mwisho tumeonana ukiwa shuleni.
してお父様に随分ご苦労をかけてたけど。
Ujinga wako wote uliokuwa unaofanya shuleni ulikuwa umempa baba yako wa mzigo mzito sana.
ニュー
Basi akajieleza, mimi nimeenda, nilikuwa Marekani, nimeenda kwa kusomea masuala mbalimbali ya kuendesha kampuni na nimerudi hapa sasa tayari nimefungua kampuni yangu.
M いただきました。のビジネススクールで
Huko Marekani nilikuwa nasomea masuala ya biashara kwa ujumla.
に留学するってのはよくある話だ。
Mmoja akadakia, kwa hiyo wewe ulienda kusoma habari za kuendesha biashara Marekani sio?
そうで限らない。
Lakini ungebaki Marekani naamini kule biashara yako ingeweza kufanikiwa zaidi.
サルティング成功してるよ。
Sijui kitu gani kimekuleta huko.
君 の名前は仲間内でよく耳にする。また会えて嬉しいよ。
そうね。
Mwingine akasema mimi nimefurahi sana kukuona.
あの北斗君が立派になったものねって。
Hakika umekuwa ni kijana ambaye sasa hata mtu akikuona anaona kabisa unakuwa na hadhi.
ああ、自分勝手に家を飛び出したんだから。
Sidhani kama ni vyema au ni hekima kwa namna yoyote kuendelea kuwa katika ile eneo
ふざ
家を出るんですか？
tukidhani kwamba basi inatosha.
15年です。
ずいぶんふらして。
Sasa wakaulizana, hivi ni muda gani tangu hatujaonana? Nafikiri tangu nilipokuwa na miaka 15.
皆さんと再会したかったので。
Basi hii ndio kama basi tuseme ni kama familia, ndio ukoo wake huo. Hao wote ni ndugu na wote walivyokaa pale mezani walianza kila mmoja kutaka kumchambua kwa namna anavyojua yeye.
そうね。
Sasa unafikiri kitu gani ambacho kinaenda kuzungumzwa hapo mtazamaji? Hebu tukutane katika episodi ya pili uweze kupata mwendelezo na ufahamu story itakavyoendelea.